Ni kweli nilikuwa na mazungumzo na bosi wako, ulivyofungua geti nikajua labda ushapewa taarifa.
Ajei, mbona huyu mtu hajafika au kumpatia taarifa?
Nafurahi sana kwa kuitikia wito wangu, maana bosi wangu alikuwa na maongezi na wewe. Nadhani ni vyema tunaweza kumsikiliza.
Walipokuwa wanaishi walifukuzwa.
Angel, yani unafahamu kabisa kwa sasa hivi tuko wakati gani? Juzi tu tumemstiri mama yetu. Halafu leo naenda kusimama na mwanaume tena machupa. Hivi naingia akilini hiyo?
Kijana wangu huyu, nilikuwa na shida na wewe, nilikuwa nataka nikuulize kuhusu yule rafiki yako, maana nimemtafuta sana simuoni.
Kwanza poleni sana. Wagonjwa wenu tuliwapokea jana walikuwa wamejeruhiwa vibaya sana. Kwa hiyo tukaamua kuwapumzisha kwa ajili ya matibabu zaidi. Wako chumba namba 2.